Uganda.
Yeah.
Uganda, wakati mnapima uzito, maneno yamekuwa mengi sana juu yako.
Ndio.
Labda pengine nini ambacho wewe umekiandaa kwa ajili ya Watanzania kesho, lakini pia na pambano lako?
Kwa upande wangu mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote, na pili tumejiandaa vizuri na Watanzania wangoje ushindi tu uliokuwa mzuri ambao Mungu mwenyewe ameukadiria. Kwa upande wa Tantalila mdomo, hiyo tumwache. Tumwache. Mdomo ni mali yake na yeye ni boxing. Boxing ni maisha ya kweli, boxing unapigana kweli, boxing unapigwa chuma na kwenda chini kweli. Kwa hiyo comedy kwenye boxing sisi hatuna. Sisi hatuna maneno, sisi tuna watu wa kazi.
Lakini
Yale maneno wamekunyong'onyesha kwa kiasi fulani au?
Maneno sisi hajatunyonyesha. Maneno yale ameongea, tunataka sisi ni kurelax. Kurelax sababu kipanic uweza kutoka nje ya mchezo. Yeye tayari tu leo ameshaonekana tayari ametoka nje ya mchezo. Panic, ongea hivi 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 shit na nini na nini. Kwa vitu kama vile boxer utakiwa, unatakiwa urelax, utulie, umsikilize anasema nini.
Labda pengine wewe binafsi umejiandaje kuhakikisha kwamba unatoa furaha kesho kwa Watanzania?
Kwa upande wangu mimi binafsi nimejiandaa vizuri ndani ya miezi miwili, nimejiandaa kimazoezi, nipo vizuri, kiafya nipo njema.
Jongo Jongo, piga KO.
Ya, kwa hiyo
Yule mtoto mdogo hawezi kuja kutoka Uganda aje hapa alafu anaongeaongea sana. Piga KO, piga KO.
tuongoje tu Watanzania kwamba wangoje kitu kizuri kutoka kwetu sisi.
Sawa.
Yeah.
Unawaahidi nini Watanzania?
Watanzania na waahidi zawadi ya KO tu ambayo itakapotarajiwa kuja itakuja KO, lakini hatuwezi kuilazimisha. Kija yenyewe Mungu atujalia kukupa tutaipokea vile alivyokuja na ndivyo tutakavyompokea sisi.
Sawa.
Yeah.
Sawa.